Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema tena kwa siku ya leo nizungumze na wewe mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia chaneli hii. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia WhatsApp, YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Lakini leo nataka tuzungumze mambo machache kumhusu Mungu wetu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Edward Alphonse au jina maarufu Mchungaji Ngungulume. Niko Misungwi, Mwanza. Naendelea kumsema huyu Yesu aliyeniokoa, aliyenitoa kwenye tabu na kunileta mahala pa salama. Nataka nizungumze na wewe mtu wa Mungu ambaye wakati mwingine unaenda kanisani lakini bado unatenda dhambi. Mimi kwa kweli nimeanza huduma yangu kwenye eneo hili nikakuta dini mbalimbali, na mpaka eneo hili nililofika nimekuta habari ya mtu kwenda kanisani ni kama kitu fulani ambacho hakina maana yoyote. Na nilipokuja kufuatilia nimekuja kugundua asilimia kubwa ya makanisa yaliyotangulia yameharibu sana taswira ya watu kuhusu Mungu. Maana unakuta watu wamo makanisani na bado wanatenda dhambi. Bado watu wamo makanisani lakini bado ni waovu vile vile. Hasa mimi mpaka huwa najiuliza, wakati mwingine unafikiri mpaka unashindwa kupata majibu. Hivi wewe ambaye unanisikiliza hata sasa, kuna haja gani ya kwenda kanisani lakini bado ni mwovu? Hebu jiulize. Ikiwezekana jibu hili nipe tu kwenye komenti yako hapo chini, kwamba hebu jiulize, kuna haja gani ya kwenda kanisani wakati ni mwovu? Mimi mara nyingi sana huwa nawaambia hata kanisani kwamba kama ukiona utakatifu hauwezi, ni bora ukaacha wokovu. Kwa sababu gani? Unapoamua kutembea na Yesu halafu huku na janja janja zako, moja kwanza hautamuona huyu Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu hatembei na mtu mwenye uvuguvugu. Mungu hatembei na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa mimi ushauri wangu huwa nautoa vizuri kabisa. Wakati mwingine utakuwemo kanisani utatoa michango, wakati mwingine utakuwemo kanisani utatoa sadaka, lakini nje na hapo utaacha kazi zako kwa ajili ya masuala ya Mungu ambaye huyo Mungu wewe hauna. Hasa kwenye kipindi hiki ambapo nakuta makanisa mengi yamekusanyika, makanisa mengi yana semina, makanisa mengine yanafanya ubatizo kwenye Pasaka hii. Lakini kama wewe ni muovu haikusaidii, kwa sababu kuna watu ambao yani dhambi wamezitengeneza kuwa ndo maisha yao. Yani yeye kufanya dhambi si shida tena, yani ndo mfumo wa maisha yake kutenda dhambi, lakini bado na kanisani yumo. Wakati mwingine huyu mtu ni kiongozi kanisani. Mpendwa, mimi nikuombe tu kwenye siku ya leo, kama hauna uwezo wa kuishi maisha matakatifu, ni bora usiende kanisani, kwa sababu kwanza unapoteza muda, halafu unamwaibisha Mungu, kwa sababu Mungu wetu sio wa namna hiyo. Mungu wetu sio wa waovu. Tafasiri yake wewe unayefanya uovu na ukiwa kanisani hauna huyo Mungu. Unatoaga pesa zako bure, unaachaga kazi zako bure, unatoaga michango yako bure. Nikupe pole, maana hutaki kubadilika. Natamani mimi ubadilike, maana inawezekana umo kanisani siku moja utabadilika, lakini wengine walishakuwa ni sugu, walishakuwa ni sugu kabisa.
Hata ukimwambieje hataki kuelewa. Wakati mwingine unapomwona mtu anaenda kanisani, unaamua kumshauri hata kama sio wa kanisani kwako. Inaonekana kwamba wewe unajiona ni mtakatifu kuliko wengine. Nataka nikwambie, wewe hata kama umejiona umefika, lakini kama ni muovu haisaidii. Pendo, tumepewa neema ambayo inatusaidia kukataa ubaya. Sio neema yenye kufanya kila uovu, ni neema yenye kutuzuia kufanya uovu. Hiyo ndo neema ambayo tunayo. Takusaidia nini mpendwa uovu kunaenda kanisani? Umehubiriwa vya kutosha, hutaki hata kubadilika. Ina maana gani? Badilika leo. Kama huwezi kubadilika, ni bora usiende kanisani. Maana wakati mwingine hata Yesu unampa kuumia, unampa kuteseka juu ya moyo wake, maana uovu wako unamsikitisha. Hebu geuka leo sasa, uwe na Yesu kwenye maisha yako, uache dhambi. Wokovu ni kuacha dhambi, sio kwenda kanisani. Wokovu ni kuacha dhambi na kufanywa upya. Wokovu ni kuacha dhambi na kufanywa upya. Badilika leo mpendwa. Inawezekana hata mwenendo wako haufanani na watu walio na Mungu, maana siku hizi kidigitali kimezidi sana. Unakuta watu wanavaa mavazi ya ajabu, lakini yumo kanisani. Walio na Yesu wanamfanana Yesu. Wakati mwingine tafakari kwamba wewe uliye na Yesu unamfanana. Petro kwenye ile siku Mwokozi anakamatwa, mpaka kuongea walifanana, kutembea walifanana. Wewe unafanana na Yesu kwenye kitu gani? Natamani mpendo umfanane Yesu. Yeye anatutaka tuwe watakatifu kama alivyo na mtakatifu. Sina uhakika kama unaweza ukanyoa kama mvuta bangi kwa wewe unayefanana na Yesu. Sina uhakika kama unaweza ukavaa suruali yenye kukubana wewe unayefanana na Yesu. Sina uhakika wewe mwanamke unayefanana na Yesu kama unaweza ukavaa nguo yenye kuonyesha maumbile ya ndani, yenye kubana na kutamanisha kila wanaume wanakopita. Pendwa, badilika. Saa ya wokovu ni sasa. Yesu anakuja na anakutaka. Siku akirudi akute bibi harusi uko salama. Kwa ujumbe huu, Mungu akubariki sana wewe utakayeamua kubadilika, na Mungu akubariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.